Chris Brown akitaka demu wangu nampa akaenjoy hata wiki moja. Ni maneno ya videographer maarufu zaidi na msanii kutokea hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Lukamba au Lukawise. Ushabiki wa mwanamuziki Lukamba kwa mwanamuziki mwenzie Chris Brown haujaishia tu kwenye matamanio ya kumuhitaji kwenye ngoma ya kumshirikisha. Kubwa kuliko yupo tayari hata kumtoa sadaka mchumba wake kwa ajili ya maisha ya mwanamuziki huyo. Lukamba anasema big dream yangu kabisa mimi ni kufanya kazi na Chris Brown kwa sababu ni moja kati ya watu naopenda sana. Mimi nilikuwa napenda sana kapo ya Chris Brown na Rihanna, amefunguka Lukamba ambaye yupo tayari kutoa sadaka zawadi maalum kwa ajili ya maisha ya Chris Brown. Lukamba anaendelea kwa kusema Chris Brown ni moja kati ya watu ambao yani kiukweli, yani sijui nikwambie nini, yani Chris Brown ndo ni mtu mmoja kati ya hata nikiamua kumpa demu wangu nampa, namwambia wewe nenda naye kachili naye hata wiki moja, mzee wangu, sina noma wala nini, kwa sababu ni mtu ninayemkubali sana. Ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia since nikiwa mdogo, aliweza kufunguka Lukamba Lukawise, ambapo Chris Brown kwa siku za hivi karibuni amekuwa kivutio zaidi kwa wasanii wa hapa Tanzania lakini na Afrika baada ya kuweza kujizolea maarufu kutokana na kucheza challenge nyingi za ngoma za Kiafrika. Mara ya mwisho kumuona Chris Brown ilikuwa ni kwenye challenge ya ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kucheza ya challenge hiyo ambayo iliweza kuibua hisia mbalimbali kwa wadau kwamba Chris Brown ngoma imeweza kumfikia na kufanya Diamond aweze kutoboa kimataifa. Safari hii Lukamba yupo radhi kumtoa sadaka hata mpenzi wake ili aweze kumpa tu zawadi ili aweze kuridhika naye kutokana na maisha ambayo anaishi, huku akigusia kwamba yeye kipindi Rihanna wapo na Chris Brown basi ni moja ya kapu ambazo zilimvutia sana, hivyo anamkubali.